Anakudhalilisha huyu mzee, nenda kamchukue. Analala kwenye nyumba ya furusuti, yani juu nyasi na chini nyasi, na mle ndani analalia manyasi. Nenda kamchukue. Nikamwendea nikisema, mzee, naomba twende nyumbani, maana sasa mimi ni mwinjilisti na mimi nina hela na mimi nina kwangu, kuna chai ipo, kuna mpunga upo, kuna ugali upo, kuna nyama zipo na nguo na hizi nazokuletea huku, naomba twende. Akasema hapana, bado nina nguvu, bado nina nguvu. Sasa nguvu gani? Si ungehamia kijijini sasa ukajenge nyumba kama una nguvu, au pange chumba. Akanikatalia, lakini amekaa akaendelea kuchoka. Baadaye akaugua. Siku moja nikaona anakuja pale nyumbani ameinama namna hii, nikasema mbona mzee wangu hajafikia umri wa kuinama? Kumbe mgongo huu ulikuwa umepigwa, alikuwa amepigwa fimbo na wale sungusungu. Kuna vijana ambao walikuwa ni marafiki zake, waliiba mpunga kule. Walipoiba mpunga wakaja wakaweka kwenye ile furususi yake. Walipoweka yale masukuma yalipokuja kutafuta, yakamkamata kijana mmoja, mpunga uko wapi? Wakasema pale kwa mzee. Wanafika, mzee anatoka na yeye kaambiwa, kwa nini ulipokea huu mpunga? Mzee anajiumauma, wakamwambia lala. Akalamba fimbo tatu za hatari, mgongo ukashtuka hapa. Mzee akaja yuko namna hii. Nikasema mzee, vipi tena? Mbona hii staili sijawahi kuiona tembea namna hii? Ni mikogo au vipi? Akasema mgongo hapa, yani siwezi kuinuka namna hii, yuko tu hapa. Nikamwambia mzee, nilikwambia njoo kwa mlokole ukae utulie, maana pombe haina faida, hakuna faida huko. Yule mzee akaja akatulia pale akakaa. Nikaanza kupeleka hospitali na anatibiwa, anatibiwa, yuko pale, hana chochote, hana mbele wala nyuma, haeleweki, alishanywea. Nikafikiria mzee huyu kama angeokoka akawa kama nilivyomwamini Yesu mimi wakati ule, kila mwisho wa mwezi anapokea, angekuwa na maisha haya. Baadaye alipokaa akaona afanyeje. Wale watoto wengine wamemkataa, wanasema sisi alitunyanyasa huyu mzee, alituachaniza, amekataa kutusomesha. Nikamwambia jamani, imeandikwa waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Wakasema sisi hatuna hiyo, wakamkataa. Nikasema mimi kwa sababu nimeokoka nataka niende mbinguni, na walokole tumeambiwa tusamehe. Nikasema huyu mzee namsamehe, nikamuweka nyumbani. Mzee yule naye akaamua baadaye kuokoka, mpaka leo yuko nyumbani kwa mlokole, anashangaa. Nikamwambia mzee, si unaona sasa ulikuwa na dharau ulokole, si unaona hii chai unayokunywa ni ulokole, huu wali ni ulokole, hizi nguo ni ulokole. Duniani hapa mambo yote ni ubatili. Nataka nikwambie kijana, umalaya hauna faida, utaishia kufa. Ulevi utaishia kufa maskini. Mzee wangu, baba yangu yuko nyumbani na anaishi kwangu, anakula kwangu. Alinifukuza, alinikataa, akanifuta. Nikaambia umenifuta wewe, ila mbinguni jina limeandikwa, sema wewe. Sulemani hakuona faida. Uwe umesoma, nimewaona madaktari waliosoma na ni madaktari wamelala kwenye mtaro, wamelewa, wengine wamekufa na ukimwi na ni madaktari. Leo nawatangazia habari njema, duniani hapa bila kuokoka ni ubatili mtupu. Dini haisaidii. Ndani ya dini mle, mimi nilikuwa na dini, nilikuwa naimba kwaya. Mkienda kijijini kule, kila mtu na wakwake. Kwenye dini Ndio kuna maovu yamejaa, kuna wachawi wamejaa humo, wazinzi wamejaa humo. Dini haina msaada, msaada ni kuokoka. Jioni ya leo mgeukie Bwana, mwamini Yesu, utaokoka, utapata raha, utakwenda mbinguni. Sulemani alipookoka, alipoacha dhambi, alipogeuka, alipoacha mizimu, akaandika kitabu cha Mhubiri, anasema ubatili mtupu, yani bure kabisa. Mambo yote yanayotendeka chini ya jua ni ubatili mtupu, hakuna jipya. Kama ni uzinzi ulikuwepo enzi za Sodoma, watu walichoma moto. Kama ni usela ulikuwepo, kama ni uhuni ulikuwepo, lakini ulipita. Hapa duniani tunapita, sisi ni wasafiri, hakuna jipya. Tengeneza maisha yako ya baadaye, tengeneza maisha yako ya baadaye. Hapa duniani ni kutoka kwa kitambo, utakufa, utakuwa mgeni wa nani? Mama zangu, baba zangu, Yesu amekuja kuwaokoa watu, na sisi ametuokoa, na sisi tumekombolewa, tuko safi mbele za Bwana, tunaendelea.